Mimi nimelikutia. Mimi niko kwenye foleni hapo.
Tumsikilize dereva, pengine anatuambia.
Nikaona watu wanakimbia. Baada ya kukimbia kuna dada mmoja mbombo, nikamuuliza bwana kuna nini? Akasema kuna mlio wa risasi huko kunalia. Ndio hivyo tu.
Wewe baada ya kuambiwa kuna mlio wa risasi, wewe ulishuhudia nini kama dereva?
Mimi nilishuhudia ambapo ule nimeshuhudia kwanza yule jambazi alikuwa anakuja huko. Akata anabishana na risasi na askari. Akaja pale kuja hapo kaingia kwenye bosi wa Ufaransa ndio kaanza kushambuliana.
Pengine ulichukua hatua gani?
Okay, kwa baadhi ya watu wanadai kwamba alikuwa akiwaambia watu raia wengine washuke kwenye magari wakimbie. Je, kwenye gari lako alisema hivyo ama kuna ukweli?
Hamna. Hakuna. Hawajasema hivyo.
Na pengine
Sisi abiria yangu baada ya kuona watu wanakimbia nao wakateremka wote wakakimbia.
kwa hiyo akakuacha kwenye gari peke yako.
Kondakta yuko wapi?
Kondakta mpaka sasa simjui alipo, kakimbia.
Lakini inasemekana kwamba alikuwa anaruhusu magari yapite.
Hamna, maana kulikuwa na foleni, kulikuwa na jamu ya. Sasa ilikuwa hata gari kutoka ile ilikuwa tabu.
Pengine dereva baada ya abiria na kondakta wako kukimbia, wewe ulichukua uamuzi gani ukiwa katika usukani?
Mi sijacheza mbali na gari. Kwa shauri wakati mabishano na risasi tulikuwa hatuko mbali.
Ndio.
Tulikuwa kwenye gari za nyuma. Maana kulikuwa na gari zingine nyuma yetu.
Ndio.
Tunakaa tunasikilizia pale. Mabishano yakaendelea pale. Sisi tukakimbilia pembeni. Dakika mbili kaja gari ya security nayo ikaenda pale katika kuvunja ule ukuta. Pale ukajibishana risasi, ile gari ikaondoka, kitu kitokea pale ndani.
Bado mpaka sasa hivi haijajulikana ni raia wa nchi gani. Wewe kwa sababu ulikuwa eneo la tukio, unaweza ukahisi kwa macho jinsi ulivyomuona na lafudhi alikuwa anaongea ni raia wa nchi gani?
Mimi lafuzi sijaisikia kwa sababu nilikuwa mbali, ila alivyokaa Msomali, maana ana masharafu.
Wakati anajaribu ama anafyatua risasi, inasemekana alikuwa akiongea na simu na kutoa maneno ambayo yanaashiria kama ya Kiarabu ama ya Kisomali. Ulipata kuyasikia hayo maneno labda na wewe?
Hapana, mimi sijasikia maneno.
Lakini wajihi wake ukimwona anafananaje? Ni mnene, mwembamba, mfupi?
Ni pande la mtu na mwili mwili kidogo.
Sawa, pengine usafiri wako ulikuwa na abiria wangapi?
Usafiri wangu ulikuwa na abiria wengi sana. Abiria walivyoona risasi zimelia wakakimbia. Ila kuna hawa wafanyabiashara hawa ndo hawa walikuwa mbele huko. Ndio wanajua yote. Kwa shauri yao sisi tunaona wanakimbia na kuja kwetu sisi kwenye foleni. Tukauliza jamani, vipi mbona mnakimbia? Akasema kuna majambazi, ndio sikia risasi mbili zinalia. Na kweli tukamwona jamaa anatembea na risasi hapa anajibishana na askari. Sasa mimi mwenyewe je nikakaa nikatamani nikajua, sasa nikajua huyu ni askari. Sasa kuna askari sio wanavaa kiraia wapo. Nikajua kama askari yule. Mpaka tukajiana karibu kabisa ndo tukaona kumbe kweli jambazi. Maana kuna jamaa yetu mmoja alikuwa nyuma ya gari. Alikuwa nyuma ya gari, gari kama ya tatu imepigwa, ile gari imepigwa nani? Imepigwa bastola na tairi punch. Imepigwa risasi.
Okay, Juma, kwa kukisia tu ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Wewe gari yako ya kushambuliwa?
Maana video zimeanza kuonekana mtandaoni majira ya saa 7, lakini wewe tukio wakati linatokea ama unamshuhudia ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 6 kasoro.
Saa 6 kasoro, na maana bado hatujafika saa 7.
Bado saa 7 ilikuwa bado.
Na mabishano yalikaa kama muda gani?
Kama lisali moja hivi.
Polisi walikuwa bado hawajafika.
Polisi walikuwepo wachache. Wengine walikuwa naona taarifa hawajapata wengine.
Tangu tukio lianze kutokea mpaka polisi wanafika, kwa maana ya kwamba magari yao kwa ajili ya kuja kuweka security, ni muda gani ulichukua?
Haujachukua muda mrefu. Hujachukua muda mrefu. Mapolisi walikuja pale. Kuna wengine tukawa nao pamoja tumejificha hivi wakati tunarushiana risasi.
Sawa.
Kama kuna namkumbuka askari mmoja alivaa t-shirt nyeusi. Maana yule naona yule big up sana. Maana akakimbilia ukutani akamfuata pale pale jambazi. Wakarudishana risasi pale pale.
Okay, Juma, unasema ulikuwa umejificha pamoja na watu wengine, lakini tukiangalia palikuwa na magari barabarani na sehemu za kujificha nyingi zilikuwa ziko open. Wewe ulijificha sehemu gani hasa ili usiweze kuonekana na usiweze kupata madhara?
Mimi nilijificha nyuma ya gari, kuna gari moja, kuna lori moja hivi sijui Kenta, ndio nilijificha nyuma pale. Sasa tumekaa kaa pale tukaona tulivyojificha kuna na zangu. Tukaona kwamba askari, kuna askari mmoja akatoka pale pale akawa anajibishana risasi. Tukaona sisi hapa hapafai hapa. Tukasogea mbele kidogo.
Sawa, pengine katika gari lako kuna mtu ambaye amejeruhiwa ama hali ya usalama ilikuwaje?
Hakuna. Nashukuru abiria yangu walitoka yani walikimbia mapema. Baada ya kuona tukio ile limeanza abiria wote wakakimbia. Nikabaki mimi, nakumbuka na mzee mmoja hivi alikuwa na gari upande wa kulia kwangu.
Sawa, tangu uanze safari za daladala pengine ushawahi kukumbana na tukio kama hili?
Ndio tulikuwa wote. Tukio hili hapa ni la pili.
Tukio la kwanza unakumbuka ni lipi labda?
La kwanza ilikuwa wapi?
La kwanza ilikuwa science. Kipindi stand ilikuwa Mwenge, maana science pale nakumbuka Pale pale Sans, pale pale Sans kuna majambazi walitokea kama watatu kwenye bodaboda watatu. Kuna
Okay. Juma, umesema dereva, amini kondakta wako hujui yuko wapi. Una jitihada zozote za kuhakikisha unajua yuko wapi mpaka hivi sasa, aidha kwa kuwasiliana naye na simu ama amekucheki kwenye simu kujua ni salama ama ni mzima?
Ni mzima, nitampigia simu.
Ni mzima.
Mzima.
Sawa, tukumbushe majina yako.
Amekwambia yeye kwamba ni mzima? Amekupigia simu ama amekutumia ujumbe mfupi?
Simu yangu mimi niliacha kwenye gari.
Kwa hiyo simu pia haipo kwenye gari.
Baada tukio simu niliacha kwenye gari.
Sawa, tukumbushe majina yako tena.
Naitwa Juma Idi Dilunga.
Okay, asante sana Juma.